Dr. Mariam Maliwa kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Tumepokea ugeni kutoka Marekani, USAID, Miss Kaylen Stabat amekuja kuangalia huduma za family planning na kupitia Engender Health, shirika la Tanzania ambalo wana support kwa kutoa huduma za family planning pamoja na Wizara ya Afya, Wizara ya Jamii, Jinsia na Watoto. Kwa hiyo wameweza kupata kujua huduma zinazotolewa katika kituo hichi cha Kimara, kituo cha afya Kimara, lakini pia wameweza kuzunguka na kuona maeneo ya vituo na kujua changamoto za kituo zinazokabili, lakini pia tumeweza kuomba kama watapata, watakuwa ndani ya uwezo wao, waweze kututengenezea theater na pia kutupa gari la ambulance. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio huu, kwa sababu kwetu sisi ni opportunity, ni nafasi ya kuweza kuelezea huduma zetu za afya na kuitangaza manispaa yetu ya Ubungo. Sasa hivi na kuwa manispaa mpya inahitaji kutangazwa, kwa hiyo ndio ni nafasi nzuri ambayo tumeweza kuitangaza na kuweza kufahamika Kitanzania. Asante kwa niaba ya kamati ya kituo pamoja na mganga mkuu na watumishi wote wa kituo, nasema asante kwa ujio huu na tunashukuru sana. We have a lot of requests gifts. Perhaps they should come to the official communication, but we have presented some greetings to Dr. Sanga and the advisor,
Technical director.
the technical director. So, Msomisi, yes, Mrs. Somisi. And on behalf of the healthcare provider, I really want to say thank you for capacitating our providers as well, and I'm expecting for your continuing support in the family planning services and even further services, and not only the family planning, but even if you go for the construction, if you support us to build a theater, that will be a really, really help for the maternal and newborn child health. So thank you very much, and I welcome you once again. Thank you.
Thank you. Thank you very much. The work you all do is really important work, and obviously there are a lot of people to serve. Thank you.
Kwa jina anaitwa Dr. Rufustina Mbinda, ni mganga mfawidhi katika kituo cha afya Kimara. Siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 11 2016 tumepokea mgeni wa kutokea shirika la kutokea Marekani, shirika la USAID kupitia Engender Health. Wamekuja kututembelea katika kituo hiki cha Kimara kuangalia huduma tunazozitoa zaidi kuhusiana na huduma za uzazi wa mpango. Tunawashukuru shirika la Engender Health kupitia USAID, wafadhili ambao wanatupa support kuhusu kutoa elimu kwa watoa huduma kwa masuala ya uzazi wa mpango, wanatupa huduma ya vifaa. Vile vile siku ya leo wameweza kuangalia mazingira ya kituo cha afya Kimara, wameweza kuona changamoto tulizonazo ambazo zipo katika kituo hiki. Wateja ni wengi wanaofika, majengo ni machache na watoa huduma ni wachache. Kwa zaidi tumeweza kuomba msaada waweze kutusaidia kuongeza elimu, waweze kupata mafunzo kuhusiana na huduma za uzazi wa mpango. Pia vile vile tulikuwa tunaomba msaada wa kuweza kupata kujengewa walau tupate theater kwa ajili ya kina mama tuweze kupata urahisi katika kutoa huduma. Vile vile tuna changamoto ya usafiri, hasa pale ambapo tunapokea wagonjwa waliozidiwa au mama mzazi anapopata kushindwa kujifungua, inakuwa ni shida ya kuweza kumfikisha hospitali kwa wakati. Kwa hiyo tunaomba tuweze kusaidiwa katika hali. Asanteni sana. Huu mgeni tumeongozana na mganga mkuu wetu mkuu wa manispaa ya Ubungo, Dr. Mariam huyu hapa. Mmemuona? Anawasalimia. Mmemuona? Haya. Kwa hiyo huyu ni mganga wetu mkuu wa manispaa yetu mpya ya Ubungo, sawa eh? Haya, sasa niko na wageni wengine, hamtawajua majina wengi, lakini mnaona sura zipo ngeni. Hawa wageni wanatoka.
Yetu makubwa mazito matatu. Moja, mbili, tatu. Karibuni.
Haya, tunaendelea. Maana mgeni akija mwenyeji anafanya nini? Basi ndio hivyo. Akitutembelea kesho mnaweza mkaona wametuletea zawadi ya jengo. Si mnaona mlivyojibanabana? Wanatoa zaidi pia, wanatufadhili kuhusiana na uzazi wa mpango. Si mnaona mnakuja mnapata uzazi wa mpango bure, si ndio? Hivi mnafikiria bure hiyo ni bure kweli? Kuna mtu analipia, mmeelewe? Hivyo vifaa vinatengenezwa na hela, sio bure. Kwa hiyo ndio wafadhili wetu pia wanatuweka hapa mjini na vijijini. Kwa hiyo tutazunguka nao, wanakuja kutembelea waone huduma tunazozitoa. Kwa hiyo mtaendelea na huduma na sisi tutaendelea na huduma. Sawa jamani?